Ni wengi zaidi kwenye michezo. Hapo jana tunajua mnyama Simba alishusha wachezaji, lakini usiku sana Young Africans nao wakashusha watatu kwa mpigo, lakini leo tena Simba wameshusha mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye ni wa pili kwa upande wa Kristo Mahara. Tumfahamu mchezaji huyu anacheza eneo gani, lakini ni mchezaji ambaye ataleta impact gani kwa upande wa Simba. Inasemekana Young Africans waliingia kwenye vita ya kumwania huyu mchezaji pamoja na Simba, lakini Simba wakaibuka kuwa washindi kwenye hii vita. Tuko hapa na Dogo Yusufu, tutazungumza kwa upana zaidi kila kitu ambacho kinaendelea. Kwema Dogo Yusufu?
Ah, kwema ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, lakini nina ujumbe wako. Bana, mimi ni miongoni mwa wale ambao nikifanya interview huwa napitia kwenda kunoti maoni. Sasa katika kupitia siku ya jana interview ambayo tumenoti tumeifanya jana, kuna mtu anataka namba yako Salome. Kwa hiyo na mimi nimelifikisha kama lilivyo. Aliomba namba yako. Kwa hiyo ndugu yangu bana, ujumbe wako nimeufikisha.
Utamfikiria.
Ehe, utafikiria? Mfikirie bana, inawezekana ana hela bana.
Utamfikiria.
Sawa, twende mjini.
Kubwa tu mchezaji, muda sio mrefu mishale ya saa 7 Simba wamemtambulisha Kristo Mahalwa. Ilikuwa ni tetesi tu, lakini sasa hivi amewekwa hadharani pale. Watu wanatamani kujua ni mchezaji wa aina gani. Je, ni mchezaji bora kwa kiwango chake, anastahili kucheza unyamani na ataongeza kitu gani hasa?
Ni mchezaji bora na hatari kuliko maelezo. Yes, kama umemkubali Libasse Gueye, kama umemkubali Anset Ola kwa kiwango ambacho yuko nacho, basi ni mara mbili ya Kaleso Mwagala.
Okay.
Ni hatari vibaya mno, kwa sababu akiwa uwanjani mabeki lazima wahisi uwepo wake, na ndio maana Simba wakati wanamhitaji walikuwa kwenye vita kubwa kweli kweli. Sio tu vita ya timu zingine kutoka nje ya Tanzania, lakini hata Yanga wao wenyewe walifika kumhitaji huyu nyota, lakini kijana akachagua kuvaa uzi mwekundu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Kaleso ni mchezaji hatari kuliko maelezo, nimekuambia, nazungumza hivi nikiwa namaanisha. Nimemtazama kwenye mechi nyingi sana, namna ambavyo anacheza, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, namna ambavyo anaweza akawa anaongezeka kwenye maeneo muhimu ambayo unamhitaji, kwa maana ya pale ambapo timu inashambuliwa mara nyingi utamuona anarudi chini kuja kuongeza nguvu. Pale ambapo timu inashambulia utamuona pia akiongezeka kwenda kushambulia spidi, lakini uwezo wake wa kutengeneza nafasi kwa maana ubunifu huko ni kwa asilimia kubwa sana. Nadhani kwa hivi karibuni ulikuwa unaona kabisa kwamba Kapombe anapata wakati mgumu baada ya Kibu Dennis Prosper kuondoka. Yes, wengi wao ama makocha wengi walikuwa wanampenda Kibu kwa sababu hakuwa mzigo uwanjani. Ni pale ambapo timu ikiwa inashambuliwa ulikuwa unaona anarudi chini kuja kumsaidia Shomari Kapombe, kitu ambacho kilimfanya tusiyaone madhaifu mengi pengine ya Shomari Kapombe kwenye kufanya makosa na akafanikiwa kwenye. Lakini tazama msimu wakati msimu unaanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Kapombe alipata wakati mgumu sana. Hii ni kutokana na kwamba hakuwepo tena Kibu Dennis ambaye alikuwa anarudi timu kuja kumuongezea nguvu. Yes. Lakini kwa mawinga ambao walikuwepo walikuwa bora sana pale ambapo timu inamiliki mpira, sio wazuri kwenye kudefend. Lakini ukimtazama sasa Kaleso ni mchezaji ambaye naweza nikasema full package, kwa maana anakaba, anashambulia, anatengeneza nafasi, anafunga. So tu mimi nadhani huu ndio usajili mkubwa zaidi ambao Simba ameufanya kwa wachezaji wa kigeni. Sina hakika kama wamemaliza. Sina hakika kama wamemaliza, lakini kwa kiwango ambacho Kaleso anacho, basi mchezaji pengine ambaye anaweza akaja kunifanya mimi niamini yeye ni bora zaidi kuliko Kaleso, kama sio Faisali basi ni Peter Shalulile. Ni hao tu.
Wawili.
Hao tu, lakini ikitokea hao hawajasajiliwa, huu ndo usajili wangu mkubwa ambao Simba ameufanya kwa msimu. Nazungumza hivyo najua nini ambacho Kaleso anacho mguuni, kipaji kikubwa kiko pale. Kwa hiyo tu mimi nadhani Simba amepata chaguo sahihi sana. Sifikiri kama hili si pendekezo la kocha, nadhani wote walifanya tathmini ya kuona kwamba anafaa kuja kucheza ndani ya kikosi cha Simba, wakafanya hivyo. Lakini inanifikirisha kwa msimu ujao sasa pale vita ya namba itakuwaje?
Kwa upande wa Simba.
Itakuwaje? Kwa sababu Salome ukitazama pale bana ni moto kweli kweli. Libasse Gueye, Anset Ula. Alafu muda huo huo Elie Mpanzu pia anapaswa kurudi huko kwa sababu ya Ibrahim Doumbia baada ya kusajiliwa, si ndio? Kwa hiyo nadhani Simba ameangalia quality ya kwenda kushindana kimataifa. Yaani tunavyosema anaingia ni moto kuliko Ambaye ametoka ndo hiki, kwa maana tengeneza timu ambayo iko kwenye level moja ya kiushindani, wachezaji wao wanakaribiana kwa ubora. Bana, najua akitoka Libasse Gueye akiingia Kalesto ni moto mwingine. Kwa kama wewe umebana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili utaachia tu kutokana na pressure ambayo utaletewa. Inawezekana kipindi cha kwanza ukafanikiwa na wewe kwa sababu unakuwa bado una ile energy na shauku ya kupambana. Lakini second half akaingia mwingine tena, unaenda kuumia. Ndio kile ambacho kimekuwa kikitokea. Unaona mara kadhaa akianza Ahoua basi Libasse Gueye bench ama Mpanzu bench. Kwa hiyo unaweza ukamzuia Libasse Gueye ukaona umefanikiwa. Hapo ndo kocha Steve Barker ana switch kumleta mtu mwingine. Kwa hiyo unaona ubora wa Simba umekuwa kwenye mazingira, ndio maana kwenye kikosi cha Simba ukirudi msimu uliopita Salome, hakuna mchezaji ambaye alikuwa ni mkubwa. Yaani hayupo yule ambaye ana imani kwamba mimi kila mchezo nitaanza, ukiacha Kagoma wa jina langu peke yake. Lakini kwa wote
Nisipokuwepo mambo magumu.
nisipokuwepo kwamba eti vitu haviendi, hayupo huyo mchezaji. Lakini kuna timu ukiangalia kabisa akikosekana tu ndugu yangu nani? Hoi Binti Abani. Mimi nakuwa ni timu inacheza kumtegemea mchezaji mmoja. Na ndio maana kuna kipindi Simba Chama alikuwa mkubwa kuliko timu kwa sababu ilishatengenezwa timu ambayo inamzunguka Chama. Chama akikosekana utaona namna ambavyo timu inaswaga. Lakini this time wewe mzuie Mpanzu, Ahoua atafunga. Mzuie Ahoua, Libasse Gueye humo. Kwa hiyo unapata wakati mgumu wa kuzuia. Sasa tabu inakuja tarehe 12. Tarehe 12 sio mbali Salome. Sio mbali, sio mbali. Tunza tu haya maneno. Huyu Kalesto anakwenda kuzua balaa sana tarehe 12.
Tukiwa tunamzungumzia Kalesto, moja ya kitu ambacho kinazungumzwa ni takwimu zake alikotoka. Watu huwa wanamjaji sana mchezaji kulingana na takwimu, lakini umemzungumzia Kibu Dennis ambaye tulikuwa hatuoni magoli, lakini makocha wengi walikuwa wanamwamini kila wanapokuja. Kalesto ametoka alikotoka akiwa hana goli hata moja, lakini ana assist 5. Hizi takwimu zinaweza kuwa ni mbaya kwa upande wake ama ana kitu cha ziada zaidi ya magoli na assist ambacho anakifanya uwanjani?
Salome, tungekuwa tunazingatia namba, Yanga wasingemwacha Dube msimu huu. Mimi sio muumini wa wale watu ambao wanamsajili mchezaji kulingana na namba. Mimi naamini zaidi kwenye kile ambacho mchezaji anaweza akakifanya. Na kuna wachezaji kwenye mpira wa kisasa mara nyingi wao hawahusiki kwenye matukio sio ya kufunga, kuassist, lakini akikosekana utajua kabisa leo kuna mchezaji hayupo. Kirudi kipindi fulani hivi alikuwa Aucho. Aucho afungi ama Yannick Bangala afungi ama Jobu afungi, lakini akosekane tu. Umeona Yanga baada ya Jobu kuumia namna ambavyo ilikuwa ina struggle. Diarra hadi anasusa mechi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho timu inakipata kutoka kwa mchezaji ukiachana na swala la kufunga. Na hicho ndio kitu muhimu. Hata makocha wanapokuwa wanapanga timu huwa wanaamini kabisa kwanza niwe na timu ambayo itanifanya niwe comfortable kuzuia, tengeneze timu ambayo itanifanya niwe comfortable kwenye kushambulia. Nafasi zitakuja tu. Just imagine wachezaji wote 11 wangekuwa wanafunga sasa. Yaani ingekuwaje? Kwa ndio maana kuna kiungo mkabaji, kuna kiungo mshambuliaji, kuna goalkeeper. Kwa wakati ambao timu inashambuliwa, tutarudi kwenye nafasi ya mchezaji. Unajua kuna nafasi ya mchezaji uwanjani na kuna majukumu, kwa maana utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Kalesto kwanza atakuwa bora kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao anakwenda kukutana nao. Mimi niliwahi kusema unaweza ukawa unamtazama Salome kwenye engo fulani, lakini ukipata, kwa maana unaweza labda ukarudi nyuma tu, wamepita kina Jobe, kina Fred Michael Kublani, ama unarudi Yanga washambuliaji ambao wamepita kwa hivi karibuni. Kwanza wanazungukwa na nani? We nenda Azam pale, asingekuwepo Fei, nani angekuwa nani timu mchezaji anayefunga sana? Kwa yani cha kwanza wachezaji wanaokuzunguka, nini ambacho wanakusupport ili uweze kurahisisha majukumu yako ndani ya uwanja. Hapa ndipo ambapo utarudi hata mwanzoni mwa msimu, mwanzoni mwa dirisha dogo, wakati kina Libasse Gueye wanaingia, walikuwa na struggle, lakini kutokana na watu ambao wanakuzunguka unakuwa bora wakati mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ubora wa mchezaji kwanza unakuja kwenye utekelezaji wa kile ambacho kocha anakuhitaji. And then Vingine vinakuwa ni vya ziada. Namba za Kalesto sio mchezaji wa kwanza kuja na namba mbovu. Anset Ula amekuja Simba alikuwa na namba nzuri bwana. Hakuwa na namba nzuri. Lakini waulize Simba, mashabiki wa Simba aondoke au abaki, utaokota matusi. Waulize Libasi Gia aondoke au abaki, utakuta matusi. Na jana Libasi Gia ndo kazungumzwa sana, sio alikuwa na goli moja kama sikosei. Alikuwa na namba mbovu kweli kweli.
Kama amekaa nje, kuna mchezaji ambaye alikuwa amekaa nje muda mrefu, miezi 6.
Tumemzungumza Anset Ula huyo alikuwa. Twende tukamtazame Depu wakati anaingia Yanga, kaja na goli moja kama sikosei. Goli moja si na assist moja. Tazama alichokuja kukifanya kwa muda ambao alipata nafasi ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza uzito wa timu unaocheza na wale ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo mimi sio muumini wa numbers kwa sababu kuna wachezaji wanakuja na namba bora kweli kweli. Alafu mwisho wa msimu anaondoka kama alivyokuja. Yaani vitu vinakuwa vinaenda vice versa hizi tu. Ni mashahidi wamekuja wachezaji wenye kuzungumzwa mno. Mfano tumemtolea huyo Depu, lakini pia tunamtazama mchezaji kama Selemani Mwalimu. Mwalimu anakuja Simba alikuwa na CV kweli kweli, si ndio? Kacheza kombe la dunia kwa ngazi ya virabu, watu wakaamini umepata chaguo sahihi, lakini amestruggle. So ambaye ametoka Singida akiwa na magoli 13 tena nusu msimu akashindwa. Kwa hiyo namba wakati mwingine zinakuja kulingana na mazingira uliopo na wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo siamini kama Kaleso atashindwa kuonyesha kila alichonacho kulingana labda na kwa maana unaweza ukatumia kigezo cha numbers kwenye kumhukumu mchezaji.
Nimeona kuna taarifa ambayo umeiandika sasa tukimaliza na hilo la Karisto. Kuna taarifa umeiandika kuhusiana na Simba kutoa tena South Africa. Hebu tupe hizi za ndani ziko.
Bana za ndani kabisa Simba sijui wana urafiki gani hivi sasa na hawa wa South Africa. Wakati watu wanakimbia kule Afrika ya Kusini, wao ndio wanazidi kwenda. Sasa Simba walimtaka Thapelo Maseko mwanzoni kabisa mwa msimu, yani msimu ukiwa unaelekea kuisha. Simba alikuwa anamhitaji Thapelo Maseko kwa sababu alikuwa anacheza kwa mkopo, alikuwa ametolewa kwa mkopo. Sasa baada ya Thapelo Maseko kuitwa kwenye kombe la dunia, Simba pale ndo akaona kama uwezekano wa kumpata tena itakuwa ni ngumu kwa sababu ya ukubwa wa mashindano, atahitaji ziko timu ambazo zitamuona na atasajiliwa. Lakini pia kwa kiwango ambacho alikionyesha, Simba akaona huu mzigo hatutoweza. Kwa hiyo wameachana na hilo deal. Na wakarudi sasa kwa Peter Shalulile baada ya kujua kwanza ni mchezaji huru, lakini pia pengine urahisi wa kumpata unaweza ukawepo. Wakaenda kwa Shalulile wakagonga mwamba. Sasa kwa Thapelo Maseko pia pamoja na kiwango ambacho alikuwa nacho, bado Mamelodi wanataka kumtoa kwa mkopo tena. Sasa ndo hapo Simba naye akajipenyeza hapo hapo. Wamerudi tena wanamhitaji Thapelo Maseko baada ya kumkosa Peter Shalulile. Kwa hiyo anaweza akawa mbadala wa Peter Shalulile Thapelo Maseko endapo atapatikana, lakini bado hakuna asilimia kubwa, lakini ziko tetesi ambazo nilizipata jana kuwa Simba wamerudi tena South Africa kuhakikisha wanainasa saini ya huyo winga hatari. Bana yule jamaa akitua yule akitua. Sasa ile ndo ile kauli ya Ahmed Ally ya jana inaweza ikajitokeza.
Ikatimia vizuri.
Ile
Kwamba nywele zinanyonyoka.
inaweza ikatimia sasa. Thapelo Maseko sio mchezo. Ni mchezaji ambaye analijua boli kweli kweli. Maana sijajua itakuwaje, lakini Simba akijitahidi tu wampate. Na inawezekana huyu ndo akawa mchezaji wa Jayrutty wa msimu huu.
Okay. Bado kuna mchezaji wa Jayrutty ambaye tujamshuhudia.
Si hata wewe unajua kabisa kwenye mkataba wa Jayrutty lazima asajili mchezaji mmoja.
Mchezaji mmoja mkubwa.
Kwa nini tumeshaambiwa kasajiliwa? Si bado? Sasa anaweza akawa ni Thapelo Maseko msimu huu. Baada ya Simba kutaka kutia nguvu kweli kweli. Simba sijajua wanataka kutengeneza timu ya aina gani. Lakini wananitia shaka kweli kweli msimu ujao.
Tishio.
Kwa hiyo majina yanayotajwa, ngoja tusubiri na kuona endapo Simba atampata Thapelo Maseko, ni miongoni mwa wachezaji bora bora kweli kweli, na tayari ziko tetesi ambazo Simba wanataka kuachana na Neo Maema.
Okay.
Hizo ni hazijawa rasmi, lakini zipo kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana hadi hivi sasa taarifa za Neo Maema hujazipata na sijazipata kwa maana ya kumuona, lakini pia hata kwenye kambi kule yeye hayupo.
Bado hajaonekana.
Kwa hiyo hayo yote ni yale ambayo anazungumzwa kuhakikisha Simba anafika kule anakohitaji. Kwa hiyo subiri na kuona kama Simba atampata Itakuwa ni bonge moja la usajili. Sasa huyu atakuwa usajili mkubwa zaidi na pengine ambao utakuwa unalipwa pesa nyingi zaidi kwa kikosi cha Simba kutokana na CV, ukubwa wa timu ambao anatokea. Hakuna mchezaji ambaye anatoka Mamelodi akafeli Tanzania, hayupo. Lakini jana nilikwambia kuwa msimamo wangu Salome mimi ni ule ule.
Ulisema
Nilikwambia msimamo wangu ni ule ule na nilikuthibitishia kwamba katika wale wote wanne wanaotajwa hakuna hata mmoja atakayecheza
kuhusiana na wale nyota ligi ya Tanzania.
Nadhani tunamzungumzia hapa Peter Shalulile, tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, tunamzungumzia Alphonse Mabula na Gilimugisha.
Tunazungumzia Peter Shalulile, Girimugisha,
Hayupo hata mmoja. Hayo maneno yachukue na uyaweke. Baada tu ya si mabaki wawili,
wabaki wawili.
baada ya wawili kutambulishwa njoo.
Baada ya jana tukulizungumza hilo namna ambavyo picha ya Girimugisha ilikuwa inasambaa kuelekea kile kishindo ambacho Young Africans walikuwa wamekitangaza kenda kutokea. Jana saa 5 usiku tumeshuhudia Engineer Hersi ameshusha vyuma vitatu kwa mpigo. Kuna MVP pale kutokea Zambia yuko, wachezaji wengi, mshambuliaji, bonge la mshambuliaji ambaye inaonekana takwimu zake pia zimekuwa bora kwa upande wake.
Kwa mpigo zaidi. Amepita pia. Yes,
Tuzungumzie maingizo matatu kwa upande wa Young Africans.
bana, kwa namna ambavyo president wa Yanga alijificha, kwa namna ambavyo president wa Yanga alijificha baada tu ya kuchukua kombe lile, kwa sababu mimi mara ya mwisho kumuona president nilimuona kwenye lile tukio la Mohamed Hussein hapa Kinondoni hapa.
Okay.
Pale ndo sikumuona tena Salome.
Lakini ulikuwa umuoni kombe la dunia? Sababu alikuwepo sana kwenye kombe la dunia.
Kwenye ardhi ya Tanzania Salome.
Kumbe Tanzania
Tanzania yani kumuona hivi kama tunaenda kumuhoji hivi kwa mara ya mwisho ilikuwa pale.
hakuwepo.
Kwa kipindi chote hicho alikuwa nje ya Tanzania. Ilikuwa inanifikirisha, anasema msimu huu president amedhamiria nini? Of course majina nimeyaona. Kuna jamaa ambaye ana uraia wa Ufaransa, kuna kiungo huyo kutoka Zambia MVP,
Kutoka Ufaransa wanamuita Ibrahima Toure.
striker la boli hilo.
Striker la boli.
Kimtazama hivi anakuja kama anakataa Karim Benzema hivi. Lakini ni mchezaji mzuri kwa numbers, kwa maana tukija kwenye numbers ni mchezaji mzuri. Nimejaribu kumfuatilia, ana umri wa miaka 29, amefunga idadi ya mabao ni 19 kama sikosei.
Yes, almost 19.
Almost 19 na assist 5 kama sikosei.
Pamoja na assist.
Amecheza hata Uarabuni amepita, lakini ni ligi daraja la kwanza kwa Tanzania ni championship. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mchezaji ambaye ni bora, na nimejaribu kumfuatilia pia, anatumia miguu yote, kushoto na kulia nafunga, lakini ni muumini zaidi kwa maana mguu wake ambao anautumia zaidi ni mguu wa kushoto, japo zote anaitumia. Ni mchezaji mzuri tukianza na huyo mshambuliaji, lakini kwangu mimi natamani zaidi anithibitishie kwenye mazingira ambayo amepita, ukanda ambao anatokea, ni wachezaji wachache sana ambao huwa wanafanikiwa. Tunaona wamekuja Wasenegali wengi sana, lakini hawakuwa na kiwango bora. Sisi kwa hivi karibuni wachezaji ambao wanakuja na kufanikiwa mara nyingi ilikuwa ni Congo, ilikuwa ni Ivory Coast, Zambia ambako ndo wanatoka kina left footer Mechisha Lali Bwalya, kina Chama Clatous Triple C Mwamba Lusaka, lakini hivi sasa naona wamejikita zaidi South Africa. Kwa hiyo kwa ukanda ambao ametokea, ukija kwenye malezi ni wachezaji ambao wanapita kwenye malezi bora zaidi kuliko huo ukanda ambao umekuwa ukifanikiwa kwa hapa ardhi yetu ya Tanzania. That's why ndo maana unaona mara nyingi zaidi tumekuwa tuamini sana kwenye malezi, sijui sisi tutachukua mchezaji sijui kutoka wapi, sijui wapi. Mara nyingi tunajibana hapa hapa kwa sababu ya mazingira ambayo tunayo kwenye ligi yetu, kwa maana ya aina ya viwanja, kwa maana ya infrastructure. Lakini pia hata kwenye matumizi ya wachezaji husika, mara nyingi unaona ni namna ambavyo wamekuwa ni kama wanakuja kuswago. Sasa natamani zaidi Ibrahim Toure ndio anithibitishie kwamba kile ambacho mimi nakifikiria, kwa sababu hapa mimi sijamkataa, nimesema ni mchezaji mzuri, namba zake zinajieleza, lakini alikuwa anacheza dhidi ya nani?
Uonyeshe mzuri, yes.
Alikuwa anacheza kwenye mazingira yapi? Unaona? Kwa natamani zaidi anithibitishie, lakini kwa hao wawili ambao wamebaki sina shaka. Sina shaka kabisa, inabidi mabeki Wa timu zetu wajiandae. MVP wa Zambia namjua, ni ana hatari vibaya mno. Lakini kuna ile winga pia naijua. Kwa mabeki wetu wa pembeni huo, kina Lusajo Mwaikenda, Hussein
Wanamuita Hussein Zakouani,
Zakuwani. Namjua kwa mabeki wetu wa kina Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo. Wajipange vibaya mno, lakini shaka yangu iko tu kwa huyu namba 9.
Mshambuliaji.
Kwa umbo lake ni mzuri sana kwenye mipira ya Eda kwa umbo ambalo uko nalo. So natamani anithibitishie zaidi, ila sitaki kuzungumza mengi sana kwa sababu hata mshambuliaji mwenyewe mimi ndo mara ya kwanza jana kumsikia, niwe tu mkweli. Na miongoni mwa kitu ambacho walifanikiwa ni kulificha jina lake. Hakuna mwandishi ambaye aliandika. Hapo alifanikiwa. Kwa hiyo tungeweza kumfuatilia kwa undani zaidi tukajua, lakini ni mchezaji mzuri kwa maana ya CV, namba tukienda nayo ni mchezaji mzuri, lakini namba peke yake hazitoshi kusema kuwa atasumbua tena msimu ujao, kwa sababu Musonda amekuja hapa akiwa na namba nzuri kweli kweli. LT Ebeneza Makambo wakati anarudi kwa mara ya pili, lakini tazama aliyekuja kufanikiwa alikuwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye hakupewa matarajio makubwa sana, kama ilivyo pia kwa kina Clement Mzize wakati wanaanza sio wale. Kwa hiyo kuna namna ya kuwatengeneza. Kwa hivi sasa ana muda mchache sana wa kuweza kuonyesha hilo, na ukizingatia kwenye hilo eneo pia sio la kitoto, aenda kukutana na Depu, miongoni mwa wachezaji ambao yeye ana mambo mengi. Kwa nadhani Yanga wamefanya machaguo sahihi ya kumtoa Dube na kumleta Dube Junior, kwa sababu yule kwa sifa hawatofautiani sana na Dube, sio mzigo uwanjani, kushoto na kulia anaenda. So natamani zaidi anithibitishie.
Asante Yusuf.
Shukrani sana.